Yes, karibu sana kwenye tetesi za soka Ulaya leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Langu jina Alimshana na hii ni Talent TV. Tunaambiwa kunako tetesi za soka Ulaya, uhamisho wa kiungo wakati wa Manchester City na England Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 28 kwenda Newcastle United unaweza usifanyike, lakini Fulham na Crystal Palace wanavutiwa sana na mchezaji huyo wa zamani wa Leeds. Sasa ripoti hii pia imetolewa na iSport. Kwingineko pia klabu ya Manchester United wameandaa orodha ya wachezaji wanne ili kupata mshambuliaji mpya mwezi Januari, nao ni Mkamerun wa Bayern Munich Eric Max Choupo-Moting mwenye umri wa miaka 34, lakini pia mshambuliaji wa Ujerumani Thomas Muller mwenye umri wa miaka 34. Klabu hiyo pia imewasiliana na RB Leipzig juu ya Timo Werner wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 27 na mshambuliaji wa Stuttgart ya Guinea Serhou Guirassy mwenye umri wa miaka 27 kutoka pale Athletics. Pia mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27 ana matumaini ya kuhamia Arsenal mwezi Januari, lakini the Gunners hawana nia ya kulipa pound milioni 100 ambayo Brentford wanataka. Football Transfer pia wameweza kuripoti habari hii. Winga wa Manchester United na England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 anatamani kurejea Borussia Dortmund na Fabrizio Romano ameweza kuripoti habari hiyo. Tottenham Hotspur wana mpango wa kumnunua kiungo wakati wa Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 23 mwezi Januari kwa sababu hawezi kutimiza matakwa ya Chelsea ya pound milioni 60 kutokana na vikwazo vya kifedha. Football Transfers pia wameweza kuripoti habari hii. Everton wanafikiria kumpa kiungo wa zamani wa Manchester United na Uingereza Jesse Lingard mkataba hadi mwisho wa msimu huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 kwa sasa ni mchezaji huru. Talk Sport wameweza kuripoti habari hizo. Mshambuliaji wa Aston Villa na Colombia Jhon Duran mwenye umri wa miaka 20 analengwa na AC Milan ya Italia. Sky Sport wameweza kuripoti habari hii. Lakini mlinzi wa West Ham na Jamhuri ya Czech Vladimir Coufal mwenye umri wa miaka 31 hajafurahishwa na mkataba wake na anataka klabu hiyo imwache aondoke katika dirisha la uhamisho la Januari ikiwa haitopewa ama hatopewa mkataba mzuri. Sky Sport wametujuza habari hizo. Arsenal wameanza mazungumzo juu ya mkataba mpya kwa mlinzi wao raia wa Japan Takehiro Tomiyasu mwenye umri wa miaka 25. Mail wameweza kuripoti pia habari hiyo. The Hammer wanataka kufufua mpango wa kumnunua mlinzi wa Wolves na England Max Kilman mwenye umri wa miaka 26. Talksport wameweza kutupa habari hizo. Lakini mshambuliaji wa Wolves na Austria sasa Kalajdzic mwenye umri wa miaka 26 analengwa na Eintracht Frankfurt, huku klabu hiyo ya Ujerumani ikisubiri kuona kama Gary O'Neil ataidhinisha uhamisho wa mkopo. Mail wameweza kutujuza habari hizo. Kwingineko pia mpango wa Fulham kumnunua kiungo wakati wa Fluminense na Brazil Andre mwenye umri wa miaka 22 umesitishwa kwa sababu hawataki kufikia bei inayotakiwa na pound milioni 25, na sasa wanaamini kiungo wakati wa Ureno Joao Palhinha mwenye umri wa miaka 28 atasaini katika klabu hiyo. Football Transfers wameweza kutujuza habari hizo. Liverpool hawana nia ya kuwasajili Palhinha, lakini pia Andre Trindade na Da Costa Neut na mlinzi wa Bayer Leverkusen na Ecuador Piero Hincapie ama anaitwa Hincapie mwenye umri wa miaka 21 wakati wa dirisha la usajili la Januari. Ben Jacobs ameweza pia kutujuza habari hizo. Winga anacheza kwa mkopo Everton Arnaut Danjuma mwenye umri wa miaka 26 analengwa na Lyon. Mail wameweza kutupa habari hizo pia. Lakini Brentford wako kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Real Betis mwenye umri wa miaka 18 na mshambuliaji wa Uhispania Assane Diao kuhusu mkataba wa Januari. Football Transfers wametujuza pia habari hizo. Borussia Dortmund Wamefanya mazungumzo na beki wa Chelsea Mholanzi Lan Maatsen mwenye umri wa miaka 21 kuhusu uhamisho wa Januari, lakini The Blues wanahakikisha pia, lakini wanashikilia dau la pound milioni 30. The Standard wameweza kutujuza habari hizo. Tukimaliza na mpango wa Crystal Palace wa kumnunua beki wa Peterborough, Pete ama Peterborough na England Ronnie Edwards mwenye umri wa miaka 20 umewakataliwa. Wanakaribia pia wanakabiliwa na ushindani kutoka vilabu vitano vya ligi kuu ya Uingereza, na habari hii inatuambia Talk Sport wameturipotia. Klabu ya Italy Atalanta inakaribia kumnunua kiungo wa kati wa Birmingham City na Wolves Jordan James mwenye umri wa miaka 19 baada ya kutuma ofa ya pound milioni 3.9 Tutemercato. Bwana ya majina mengine haya nimeweza kuripoti. Mimi sina la ziada bwana, langu jina Ali Mshana, asante na kwaheri.